Once again. Dude linaanza, tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Dream na alikuwa akizamandina hapa. Akakutana na mwanae wa nguvu ambaye anakwenda kwa jina la Devi, na huyu mwana wamekuwa wakikubaliana kinoma noma, na mshikaji kaweza kumwambia kwamba ngoja nikakuletea msosi uweze kupiga bana. Basi mwamba kamletea msosi hapo. Huwezi kuamini kwamba huyu mshikaji Dream amekuwa akitafuta kazi kwa muda mrefu sana, lakini haijawa bahati yake, kwani kila akigusa anakuwa anakosa, na mshikaji wake alikuwa akimtia moyo, wewe kula tu hicho chakula uhakikishe kwamba unajenga mwili, ila kuhusiana na swala la kazi ipo one day, ipo siku moja utaweza kuipata kazi. Yani ni katika namna ya kuweza kutiana moyo kati yake pamoja na mshikaji wake. Basi mshikaji alizidi kumkazia na kuweza kumwambia kwamba tumbo ndo kila kitu, hayo mengine yanafata. Na mshikaji aliendelea katika harakati zake za kuweza kusaka kazi, na siku ya leo alikuja kuwasili kwenye hii kampuni kwa sababu alisikia kuna nafasi za kazi, na huyu meneja anakwenda kwa jina la Rose ndo alimpokea mshikaji na akaanza kupokea vyeti vyake ili mradi aweze kujua kwamba ana sifa za kuweza kufanya kazi hapa au hana. Basi bidada baada ya kuweza kukagua vyeti vya mshikaji alikuja moja kwa moja nyumbani kwa bosi wake, na huyu ndo bosi wake, na huyu bidada ambaye ni bosi wa hiyo kampuni anakwenda kwa jina la Matrida. Basi Rose aliweza kumwambia kwamba najua ulikuwa ukitafuta kijana wa kuwa sekretari wako, so umeweza kumpata kwa sababu kuna kijana amekuja siku ya leo kuweza kuomba kazi. Kiukweli anakufaa kinoma noma, yani kiukweli atakuwa ni noma sana kwa upande wako, na ninachokiamini ni kwamba ataperform vizuri mpaka wewe utafurahi. Basi bidada alikuwa akibisha na kuweza kumwambia kwamba wewe jitahidi kabisa huyo mtu uhakikishe kwamba atakuwa ni vyema. Basi Rose alichokifanya, huwezi kuamini kwamba alimleta mshikaji mpaka ofisini kwa boss kuja kumtambulisha. Oh, kumbe kijana mwenyewe ndo huyu. Yes boss, kijana mwenyewe ndo huyu. Vipi, alikuelekeza utaratibu wote wa kazi? Basi mshikaji akawa anaitikia pale na bidada akawa anatabasamu. Oh, basi nashukuru kufahamu. Okay, nadhani ngoja niwaache muweze kuzungumza mawili matatu, mimi nitarudi baadaye. Basi mshikaji akakaa kuweza kuzungumza na bosi wake, na baada ya kuweza kumaliza mazungumzo bidada Rose alirudi kuja kuongea na Matilda. Basi aliweza kumwambia kwamba vipi, umemwonaje? Ah, ni kawaida, tofauti na ambavyo ulikuwa ukimsifia, yani ulimsifia sana, yani ulimsifia kuzidisha, lakini mimi nilivyomuona sina hakika na yeye, ila huenda labda atafanya vizuri. Kiukweli mimi nina uhakika na nina uhakika atafanya vizuri. Yani bidada Rose alikuwa na uhakika na mshikaji kinoma noma, ijapokuwa huyu boss kuna namna alivyokuwa akizungumza ni kama vile alikuwa na mashaka na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Dream, lakini Rose alikuwa akijaribu kuweza kumtetea Dream na alikuwa akimuomba bosi wake aweze kumpatia nafasi ya kazi, kwa sababu huyu mshikaji anaonekana yuko vizuri sana, hata vyeti vyake vinaonekana alikuwa akiperform vyema sana. Basi boss aliweza kuzungumza kwamba kwa sababu yako mimi nitafanya, kwa kuwa umeweza kumuombea sana. Basi kabidada kalifurahia pale kwa sababu bosi alikubali ombi lake la kuweza kumsaidia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Dream. Tukirudi upande wa pili, tunamuona mshikaji Dream alikuwa akiendelea na mapambano yake ya kuendelea kutafuta kazi, kwani hakuweza kuamini kwamba angeweza kupigiwa simu wala kutumiwa meseji, kwa sababu ni sehemu nyingi ambazo amekuwa akiomba kazi, lakini mwisho wa siku amekuwa akipigwa chini. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji siku ya leo meseji za kazi ziliingia kwamba ameweza kupata kazi sehemu ambayo alikuwa akiomba kazi. Yani mshikaji hakuamini, na huu ni msaada wa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rose, kwani aliweza kuongea na bosi wake na kuweza kumuomba kwa kina kabisa aweze kumsaidia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Dream aweze kupata kazi kwenye kampuni yao. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji siku ya leo alikuja kuwasili jobu hapa, na bosi alikuwa akimuelekeza namna ya utendaji wa kazi, na alikuwa akimwambia kwamba mshikaji kazi yake kubwa atakuwa anahakikisha kwamba kila siku asubuhi anakuja nyumbani kwa bosi akiwa na glasi ya kahawa, na bosi alikuwa akimuuliza kwamba anajua kuendesha gari vizuri, kwa sababu majukumu yake itakuwa ni kila siku asubuhi anakuja na glasi ya kahawa, pia anamchukua bosi na kumpeleka mpaka ofisini. Hayo ndio yatakuwa majukumu yake ya kila siku mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Dream. Basi bana, huwezi kuamini kwamba asubuhi na mapema mshikaji aliwahi nyumbani kwa bosi, na bosi alikuwa akishuka kitajiri zaidi. Basi mshikaji alimsalimia kwa heshima kubwa pale na akawa anampatia glasi ya kahawa. Basi bosi aliipokea kwa uzuri pale, kwani haya ndio ilikuwa majukumu ya huyu mshikaji kuhakikisha kwamba kila itwapo leo anakuja na glasi ya kahawa na anahakikisha kwamba anampeleka bosi Mpaka ofisini, na bosi alikuwa akimwambia kwamba hakikisha kwamba unaifanya kazi yako kwa uzuri, na nimependa siku ya leo, so nahitaji kila siku iwe hivi. Basi wakawa wanajichenga mpaka job, na baada ya kuweza kufika ofisini, basi bosi aliendelea na majukumu yake ya kila siku, na mshikaji siku ya leo alikuja kumletea msosi hapa na kuweza kumwambia kwamba nimekuletea chakula na imani bosi wangu utaenjoy. Lakini bosi aliweza kushukuru na aliweza kumwambia mshikaji kwamba ningependa uweze kuniambia umeweza kutumia shingapi kwenye hichi chakula alafu mimi nikupatie. Lakini mshikaji alimwambia kwamba hapana, nimefanya hivi kwa upendo, yani nimefanya hivi kama zawadi tu, hakuna kitu kama hicho. Mimi sipendi kupokea vitu vya kupewa, yani napenda kupokea kitu ambacho nimekigharamia mimi mwenyewe. Siwezi kula chakula ambacho amekilipia mtu mwingine. Lakini mshikaji alimkazia boss na kuweza kumwambia kwamba nimefanya hivi kwa upendo, yani mimi kama mfanyakazi wako nimeamua kufanya hivi kama shukrani ya kile ambacho umekifanya kwenye maisha yangu, kwa sababu sikuweza kutegemea kama ningeweza kupata kazi. Lakini bidada alikuwa ni mgumu kidogo, lakini mwisho wa siku alipokea. Na mshikaji wakati anaondoka akamsimamisha, samani Dream, nashukuru sana kwa chakula chako. Basi mshikaji akamwambia hakuna shida, alafu akawa anajichenga pale. Bosi alikuwa akimshangaa mshikaji kwa sababu hakuna hata mfanyakazi mmoja ambaye aishawahi kumletea msosi ofisini kwake. Basi bana, siku ya leo tunaona bosi alikuwa amelewa chakali, na mshikaji alikuja kumpeleka mpaka nyumbani kwake na akamtoa kwenye kochi pale. Na mshikaji alikuwa anakea kinoma noma, yani alikuwa anamkea bosi wake vibaya mno. Alichokifanya akawa anamvua viatu, yani mwamba alikuwa anakea kinoma noma, yani so poa in short. Na akaweza kumwambia kwamba hivi maji yanakaa sehemu gani, bidada akamwelekeza pale. Basi mshikaji chap chap akaenda kuchukua maji ya baridi. Kama unavyojua tena pombe na maji, maji kuna namna huwa yanapunguza kilevi. So mshikaji baada ya kuweza kufika na maji hapa akakuta bosi wake alikuwa amelala. Mshikaji akawaza kwamba nimwamshe au nimwache? Kaona ngoja tu nimwache endelee kupumzika pana. Mshikaji akajichenga. Basi bana, mshikaji wetu aliwahi asubuhi na mapema hapa nyumbani kwa boss, na alikuwa akimuita boss, lakini bosi alikuwa haitiki. Na mshikaji akawa anajiuliza kwamba bosi atakuwa na shida gani, kwa sababu siku ya jana alimwacha bosi akiwa amelewa chakal, so akawa anahisi huenda kuna kitu ambacho kimemkuta bosi wake. So aliendelea kumuita, lakini bosi alikuwa haitiki. Mshikaji alichokifanya akawa anapanda taratibu kwenda kumfuata bosi wake mpaka chumbani, huku anamuita, lakini bosi wake alikuwa haitiki. Na mshikaji amekuta mlango uko wazi. Kwa maana hiyo alikuwa na wasiwasi vibaya mno kwamba huenda kuna jambo ambalo litakuwa limemkuta bosi wake. Mshikaji alizama mpaka chumbani, lakini huwezi kuamini kwamba kumbe bosi alikuwepo hapa, lakini alikuwa hamsikii mshikaji kabisa. Na mshikaji baada ya kuingia akamkuta bosi alikuwa yuko. Basi mshikaji alitoka mbio pale kwa sababu akutegemea kwamba angeweza kuona mto wa bosi wake kiurahisi namna hii, na bosi wake alikuwa akijiweka sawa. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji alijikuta na mawazo vibaya mno, muda wote anauwaza tu ule mto wa bosi wake. Na mshikaji huwezi kuamini kwamba alichelewa mpaka kuamka siku ya leo, na bosi wake alikuwa akimpigia simu, na mshikaji alipokea, wewe vipi, mbona mpaka sasa hujaja nyumbani kwangu na hujaniletea kahawa? Basi mshikaji alishtuka pale kwamba kumbe muda umeshaenda. Basi akamwambia samani sana bosi, samani sana, basi mimi nitakuja muda si mrefu. Basi mwamba chapchap akawa anajikarakasha aweze kuwahi nyumbani kwa bosi wake. Basi huwezi kuamini kwamba mshikaji mapema sana aliwahi mpaka kwa bosi wake na akamletea kahawa pale. Bosi akaichukua kahawa akanywa chapchap pale, kwa sababu walikuwa tayari wako nje ya muda. Yani mshikaji siku ya leo alikuwa amechelewa kinoma noma, na hili jambo bosi hakupenda kabisa. Lakini ile bosi anaenda chumbani, ghafla alijikwaa pale. Basi mshikaji akamfuata pale, oh my god, oh my god, oh pole, jamani, unauma. Basi bana, tukirudi wakati mwingine tunamuona bidada Matilda alikuwa na rafiki yake hapa. Huyu rafiki yake anakwenda kwa jina la Sari, na alikuja kumuona bidada kwa sababu alikuwa anaumwa sana mguu baada ya kuweza kuteguka muda ule wakati ameanguka, na mshikaji alikuja kumletea vyakula pale, na bidada alikuwa akimtambulisha rafiki yake kwamba huyu anaitwa Dream na ni mfanyakazi wangu, pia ni sekretari wangu ambaye namtegemea sana. Basi alimwagiza mshikaji aende akamletee laptop chumbani kwake. Basi mshikaji chapchap alienda kumchukulia bidada laptop, na alikuwa akinusa dawa pale. Hii dawa inanuka sana kiukweli, ina harufu mbaya, yani harufu yake inasikika sana. Basi mshikaji chapchap alishuka na kuja kumletea bidada alichokuwa amemwagiza, na akaweza kumwambia kwamba nenda kanipelekee ofisini, nadhani huko ndo kuna mtu atavipokea. Basi Sali na bidada waliendelea tu kunusa dawa hapa ambavyo zilikuwa zikinuka, kwa sababu ni zile dawa za kuweza kuchua, kama unavyojua Salimia inanuka kinoma noma. Basi mida fulani mshikaji baada Baada ya kuweza kumalizana na majukumu ya siku zima, alirudi mpaka nyumbani kwa bosi wake, kwa sababu alimwacha bosi wake hakuwa sawa kabisa. Basi mshikaji alifika hapa na bosi wake alikuwa akinyanyuka akihitaji kwenda chumbani, lakini alikuwa hana nguvu kwa sababu mguu ulikuwa unamuuma kinoma noma, ni ngumu kuweza kukokota mpaka chumbani kwake. Basi mshikaji aliweza kumwambia kwamba ngoja nikuchue kidogo niweze kukufanyia massage, lakini bidada alimwambia mbona muda umekwenda, natambua, lakini siku ya kesho ni weekend, ni siku ambayo hatufanyi kazi, so sijali, niko hapa kwa sababu ya kukuhudumia. Kila kitu kikikaa sawa, mimi nitarudi nyumbani hata matisa ya usiku, hata nikichelewa kulala najua siku ya kesho sina sehemu ya kwenda kwa sababu sio siku ya kazi. Basi bidada hakuwa na pingamizi na mshikaji, so mshikaji alichokifanya kauchukua mguu wa bidada pale kiutaratibu zaidi, kauweka juu ya goti lake pale, alafu alichokifanya akaanza kuufanyia massage. Yani ana uchua fulani hivi, so ule uchuaji wa nguvu au uchuaji wa fujo no, yani ana uchua fulani hivi kama anakuwa anaukanda kanda, yani kimaaba fulani hivi. Lakini bidada alikuwa akitoa miguno fulani hivi kwa sababu kuna namna mshikaji alikuwa akimtacha, alafu mguu ulikuwa ukiuma pale. Oh! Basi ile milio ilikuwa ikiyachanganya masikio ya mshikaji, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba huyu ni mtoto wa kike na huyu ni mtoto wa kiume, so hisia zinavutana kati ya hawa wawili, ijapokuwa walichotofautiana ni kwamba kuna mfanyakazi hapa na kuna bosi. Hivyo tu ndo vitu ambavyo wametofautiana, lakini ukumbuke kwamba hawa pia ni binadamu, so wana hisia. Huwezi kuamini kwamba mshikaji uvumilivu ulianza kumshinda na bidada uvumilivu ulianza kumshinda. Basi walianza kujikuta wanasogeleana pale taratibu, na busu lilitaka kupigwa, lakini mshikaji alishtukia pale, oh, nini ambacho nataka kufanya? Ni bosi huyo mshikaji, usijaribu kufanya hivyo. Basi huwezi kuamini kwamba mshikaji moyo ulisita na aliweza kusema kwamba da, naona kama muda umeenda hivi, nadhani niweze kurudi nyumbani. Huyu mwamba vipi? Mimi nikajua labda ataweza kuchangamkia ile dodo kwa sababu bosi kaamua kumtunuku, lakini mshikaji mwisho wa siku anataka kujichenga. Huyu mwanaume au amesha lefti? Nadhani tuachane na yote, turudi kwenye movie yetu. Basi mshikaji akawa anajichenga pale na bosi alitamani aweze kumuita, lakini akawa anaona nikimuita atanihisi vipi? Ni kama vile bosi alihisi kama akimuita mshikaji ataonekana ni wa ajabu. Basi mshikaji aliteleza pale. Huwezi kuamini kwamba mshikaji siku ya leo hakupata usingizi kabisa. So muda wote alikuwa akimwaza bosi wake, kwa sababu siku ya leo bosi alitaka kumtunuku vipengele, lakini mshikaji amevikosa yeye mwenyewe kwa ujinga wake na kwa upumbavu wake, ameshindwa kutunukiwa kitu ambacho bosi alitaka kumpatia. So mshikaji usingizi ulikuwa upatikani, yani muda wote anamuwaza tu bosi wake. Basi bana, palivyokucha mshikaji asubuhi na mapema akamletea bosi wake kahawa pamoja na chakula, lakini bosi wake aliweza kumwambia kwamba hiyo kahawa nilikuwa naomba uniachie hapa, alafu chakula chako nilikuwa naomba uondoke nacho. Kwa nini? Nimekuletea uweze kula. Najua umeniletea ili mradi niweze kula, lakini siku ya leo sijisikii kula chakula ambacho nimenunuliwa na mtu mwingine, so nitaenda kula chakula ambacho nimejinunulia na pesa yangu. So nilikuwa nahitaji uweze kuondoka haraka iwezekanavyo kama unaipenda kazi yako. Basi mshikaji kwa upole zaidi alishindwa kuendelea kumbembeleza bosi wake, basi akawa anajichenga pale. Na huwezi kuamini kwamba bosi anafanya hivi ni kutokana na upuuzi ambao mshikaji siku ya jana alifanya, kwani alishindwa kumpa bosi kitu anachotaka. Wakati mwingine tunamuona bidada Matilda pamoja na Sara walikuwa wakipiga story hapa, walikuwa wakidiscuss namna ya kuendelea kufanya kazi za hapa na pale, na mshikaji alitimba hapa kasali, oh wow, mambo vipi? Ah, fresh. Ah, boss samani, huu ni muda wa kikao kwa sababu wawekezaji wote wako mezani wanakusubiri wewe tu. Lakini bidada alikuwa kimya. Bosi samani, nazungumza na wewe. Lakini bidada kimya. Bosi samani, nazungumza na wewe. Hey, huoni kusoma hujui, hata macho yako hayaoni? Huoni kama nina kikao na mtu mwingine hapa? Huwezi kuamini kwamba bosi alimjia juu vibaya mno mshikaji huyu, na mshikaji akaona hapa ngoja nisepe zangu nisije nikayavagaa mambo mengine. Vipi, mbona kama unamkaripia sana? Lazima nimkaripie, huyu ni mpumbavu. Yani siku ya leo kama anafanya vitu vya kipumbavu. Wait, mbona kama sikuelewi? Utanielewa tu wewe, na wewe nipotezee bana. Huwezi kuamini ni kwamba huyu bidada ni kwamba hakuwa sawa, yani alikuwa na viasila asila tu na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Dream. Nadhani ni kwa sababu ya kile ambacho mshikaji alikifanya siku ya jana, kwa sababu aliipata nafasi ya kuweza kupewa dodo, lakini mwisho wa siku mshikaji akaichezea hiyo chance. So bosi amemwona mshikaji kama amemwona wa ajabu vile, kwa sababu alitaka kumtunuku alafu mshikaji akajichenga. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamuona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sari alitimba mpaka kwa Matilda hapa na alikuwa akimpa hai. Vipi, bado hujajiandaa tu mpaka sasa hivi? Kwa sababu siku ya leo walikuwa wakielekea zao kwenye party. So bidada Sal alikuwa akimuongelesha bidada na kuweza kumwambia kwamba inatakiwa ufanye chap. Oh, unajitambua bana, najua ninachokifanya sawa, najua, lakini inatakiwa uwe speed. Niko speed bana, ngoja niandae masuala ya makuli hapa alafu then nijiandae chap chap basi twenzao. Siku ya leo walikuwa wakienda Kuenjoy. Yani siku ya leo kuna sehemu kulikuwa na part. So bidada Sali kaja kumtembelea mwenzie ili mradi waweze kuongozana kwa pamoja. Basi bana, kuna time Sali alikuwa ametulia zake hapa anaendelea kumsubiri bidada aweze kumalizana na mambo yake. Basi mshikaji alitimba hapa, basi Kasali kalinyenyuka, oh my god, nimefurahi kukuona. Basi kakamkumbatia pale mshikaji, oh kiukweli umependeza sana. Mshikaji atasema nini zaidi ya kuchekacheka tu pale, kwa sababu haka kamdada kiukweli kanaonesha kumpenda huyo mshikaji vibaya mno, kwa sababu kalikuwa kakimpapasa papasa kimahaba pale, alafu akabidada tangu mwanzo kamekuwa kakimchekea chekea huyu mshikaji, lakini mshikaji amekuwa hata akashobokei hata mara moja, na kuna kitu kalikuwa kakimuonesha kwenye simu yake pale, ona ona vipi hii iko sawa, lakini bidada alikuwa akishuka na siku leo alikuwa amewaka kinoma noma, mpaka mshikaji alikuwa akimshangaa kwa sababu hajawahi kuwaka hivi. Kiukweli umependeza. Oh nashukuru sana, na nyinyi mmependeza sana. Oh jamani, twenzao bana, naona story zimekuwa nyingi hapa. Basi walichokifanya wakawa wanajichenga pale. Basi bana, time ya kurudi ilivyofika, huwezi kuamini kwamba mshikaji alirudi na bosi wake mpaka nyumbani kwake, na baada ya kuweza kufika home, mshikaji kaweza kumkalisha bosi wake kwenye kiti, alafu akawa anamsaidia kuweza kumvua viatu vyake, na baada ya kuweza kumvua alikuwa akimnyosha nyosha mguu wake, na bidada alikuwa akizungumza kwamba kiukweli girlfriend wako atakuwa anafaidi sana, na mshikaji aliweza kumwambia kwamba kiukweli mimi sina mpenzi kabisa. Oh kweli mwanaume handsome kiasi hicho unakosaje mpenzi? Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba ndo hivyo huwa inatokea mtu unakosa mpenzi kabisa. Basi bosi akaamua kumsogelea mshikaji na kuhitaji kumtunuku, lakini mwamba siku ya leo hakutaka kulemba kabisa, yani hakutaka kabisa kuweza kulikosa ili tunda mara mbili. Basi mshikaji huwezi kuamini kwamba alilimega, na palivyokucha mshikaji kamletea breakfast mpaka kwenye bed, na bidada alikuwa akienjoy kwa sababu haya mahaba hajawahi kupataga. Yani mshikaji alikuwa na mahaba kinoma noma, na mshikaji alikuwa kimwendo vibaya mno. Vipi umeamkaje? Ah, niko sawa, niko good. Basi endelea kupata breakfast hapa, uendelee kuenjoy mtoto mzuri. Basi bidada alikuwa akienjoy vibaya mno, huku mtabasamu mkubwa ulikuwa ukimtoka mshikaji kadri anavyozidi kumwangalia huyu bidada kwenye macho yake. Kikweli huyu bosi ni mrembo, licha ya kuwa na pesa nyingi, pia alikuwa ni mzuri kinoma noma, kwani mshikaji alikuwa akivutiwa naye zaidi anavyozidi kumtizama. Basi bidada akawa anamwambia nawe kula bana, so nanishangaa mimi peke yangu. Basi mshikaji anakula, haishi kumtazama huyu bidada jinsi alivyokuwa ni mrembo, yani ni mrembo kinoma noma. Basi wakawa wanapata time, walikuwa wakienjoy kinoma noma kati ya mshikaji pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Matrida. Walikuwa wametulia zao sebleni, walikuwa wakipunga, lakini Matrida alipigiwa simu na ni rafiki yake alikuwa akimwambia kwamba niko nje hapa, nilikuwa naomba unifungulie mlango. Basi bidada alichokifanya akamwambia mshikaji, nenda chumbani sasa hivi, nenda chumbani bana. Mshikaji alikuwa akiuliza shida nini? Nenda, utakuja kunielewa baadaye. Basi mshikaji akawa anaenda chumbani kule. Basi bidada alichokifanya akaenda kumfungulia rafiki yake pale, na rafiki yake akawa ametimba mpaka ndani. Mbona umechelewa sana kunifungulia? Ulikuwa unafanya nini? Alipofika ndani akasema, Matrida, nina wasiwasi humu ndani kuna mtu, lazima kuna mtu tofauti na wewe. Toka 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 toka, nimekusanukia wewe uliyejificha huku ndani, naomba utoke kwa sababu najua kuna mtu. Matrida yuko wapi? Umemficha wapi? Niambie umemficha wapi? Najua siku ya leo uko na shemeji yangu. Hapana bana, sipo na shemeji yako. Nikikutazama tu hata macho yako haya yote mawili, najua tu kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Mimi nakujua bana. Lakini Matrida alisingizia kwamba siku ya leo alikuwa na mgeni wake ambaye alikuwa ni yule meneja wake, lakini kaondoka muda si mrefu. Okay, basi hakuna shida. Basi akaendelea kula popcorn zile ambazo walikuwa wakila Matilda pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Dream. Basi bana, baada ya Sali kuweza kuchomoka pale, Matilda alimfuata mshikaji chumbani, lakini mshikaji alikuwa akimwambia kwamba nahitaji kuweza kuondoka. Hapana bana, usiondoke bana, usinikasirikie, nahitaji kuondoka niweze kwenda nyumbani niende nikalifresh. Lakini Matilda alimbembeleza mshikaji na mkate haukuwa mgumu kwa chai, yani mshikaji alilegeza, hawezi kukaza mbele ya mtoto mzuri ambaye anakwenda kwa jina la Matrida. Yani alikuwa ni mrembo kinoma noma. Basi mshikaji alishindwa kabisa kukaza na alijikuta amelegeza, na mapenzi yaliendelea kadri masaa yanavyozidi kwenda mbele, ndio upendo unazidi kuwa mkubwa kati ya wawili. Na bidada alikuwa akimwambia mshikaji kwamba kiukweli najivunia sana kuwa na wewe na sijawahi kuwa na mwanaume bomba kama wewe, kiukweli umenimaliza. Yani ndani ya muda mfupi nimejikuta sijiwezi dhidi yako. Na mshikaji alikuwa akimwambia kwamba na mimi ndo hivyo hivyo, yani ni mwili tu hapa, lakini kiukweli umenimaliza. Huwezi kuamini kwamba mapenzi yalikuwa ni moto moto, wakawa wanapika pamoja, yani kiujumla mapenzi na mahaba yalikuwa yametaladadi.
Na mshikaji aliendelea kukaa hapa nyumbani kwa bidada, na bidada alikuwa akimletea zawadi za hapa na pale, kwa sababu huyu ndo kipenzi chake na huyu ndo furaha yake na huyu ndo kila kitu kwenye maisha yake. Na bidada alikuwa akijivunia sana mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Dream, na mapenzi yalizidi kunawili kila itwapo leo, na mshikaji alizidi kumkoleza bidada na akamfanya azidi kuingia ndani kabisa ya moyo wake. Na muda si mrefu bidada Sally alitimba hapa na mshikaji akaamua kuchomoka. Ah, mbona ameondoka ghafla ghafla? Kuna kitu ambacho kilimleta hapa, so hakuwa na muda wa kuendelea kukaa hapa. Oh, asa nikwambie kitu rafiki yangu, kiukweli mimi nampenda huyu mwanaume. Mwanaume gani? Ah, huyu bana, namaanisha Dream. Dream? Unampenda Dream kivipi? Sikuelewi. Ah, unielewi kivipi? Mimi kiukweli Dream nimetokea kumpenda. Ni mwanaume handsome, ananivutia, yani nikiangalia lile body lake nazidi kupagaa. Ni kiukweli huyu kijana jamani atakuja kuniua. Yani nampenda vibaya mno. Wewe unaonaje? Na kama upo naye unaweza ukaniambia tu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu na mimi kiukweli sitamani kugombana na wewe rafiki yangu kwa sababu ya mapenzi. Ila kiukweli Dream nimetokea sana kumpenda, na kama naona mpenda ni vyema tu kaniambia. Lakini bidada alikuwa akigunaguna pale na kaweza kumwambia kwamba kiukweli mimi Dream sio mwanaume wa level yangu. Yani mimi hata siku moja siwezi kuwa na Dream, kwa hilo lisahau kabisa. Ndiyo bana, nalitambua hilo, najua rafiki yangu huwezi kuwa na Dream, na ndio maana mimi nikaamua kujichomeka na kujiingiza hapa. Yes, Dream sio level yangu, sio mwanaume ambaye ananifaa kwenye maisha yangu. Ni mwanaume ambaye hata kupita naye siwezi kupita naye, kwa sababu mimi na yeye ni mafuta na maji. Basi kabidada kakaka anacheka pale kwamba mimi kwa upande wangu kiukweli amenimaliza. Basi bana, tukirudi kwa wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa ametimba hapa. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alisikia kila kitu, yani maongezi yote ambao walikuwa wakizungumza huyu bidada pamoja na rafiki yake. Na mshikaji alifika na kuweza kumwambia kwamba kiukweli nampenda sana Sally. Unampenda Sally kivipi? Yaani umelala na mimi alafu ukaende kulala na rafiki yangu tena, mtu ambaye tunashinda naye tunapiga story kwa pamoja. Hiyo haijalishi. Yaani mimi nina uwezo kuwa na mwanamke yoyote ambaye namtaka. Basi bidada alimpiga kofi, lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba haiwezi kubadilisha chochote. Mimi ninaruhusiwa kuwa na mwanamke yoyote ambaye namtaka, na wewe kiukweli kwenye maisha yangu ni mwanamke ambaye unaonekana kabisa kwamba haunifai. Na bidada alipojaribu kuweza kumpiga kofi lingine, mshikaji alilidaka pale na kaweza kumwambia kwamba najua wewe ni mdhaifu zaidi yangu, na nikiamua hata sasa hivi unaweza ukavua nguo kwa ajili yangu. Hauwezi. Nijibu, huwezi. Huwezi kuamini kwamba kabidada kalilegea pale na kakaanza kumpiga busu pale mshikaji, lakini mshikaji alimpushi na kuweza kumwambia kwamba kiukweli niko tayari kuwa na Sally, mwanamke ambaye ananipenda kwa dhati, kuliko kuwa na mwanamke kama wewe ambaye hata kuwa na mimi unaona aibu, hata kunitambulisha kwa marafiki zako hutaki, kwa sababu mimi maskini sina chochote, kwa sababu eti mimi sio level zako, au sio? Alafu mshikaji akawa anajichenga pale, lakini kuna kitu akakumbuka. Sikia nikwambie kitu kimoja, kaa mbali na mimi kwa sasa hivi, nichukulie kama mfanyakazi wako, alafu na mimi nitakuchukulia kama bosi wangu. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Huwezi kuamini kwamba bidada alibaki kuwa mnyonge, yani alijisikia vibaya kinoma noma. Upande wa pili mshikaji alikutana na bidada Sally hapa, na bidada alimwambia mshikaji kwamba anampenda, na mshikaji hakukataa. Alafu alichokifanya wakawa wanapiga mabusu pale, yani ilikuwa ni upendo kinoma noma. Yani mshikaji aliamua kuonesha upendo mkubwa kwa huyu bidada, na kabidada alikuwa kanacheka cheka tu kwamba kiukweli na enjoy kuwa karibu nawe, nilikuwa naomba unikumbatie. Basi kakamkumbatia pale, alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Basi bana, huwezi kuamini kwamba kabidada kalinyoka moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake, na kalikuwa na furaha kinoma noma. Kiukweli siku ya leo amenipiga busu, yani kiukweli kanikiss, na rafiki yake alikuwa akishangaa, kako kiss? Yani huyu Dream ambaye namjua mimi, yes, huwezi kuamini kanipiga busu na ameniambia ananipenda. Yani kiukweli niko happy. Yani huwezi kuamini kwamba bidada alichanganyikiwa vibaya mno na akawa anaenda kumpigia mshikaji simu pale, na bidada akawa anashangaa, he, nini ambacho kinaendelea? Nampa taarifa za furaha alafu yeye anaondoka. Huwezi kuamini kwamba bidada alimuita mshikaji na alikuwa akimuomba kwamba naomba unisamee, nilifanya makosa. Kiukweli ukiwa na Sally utaniumiza. Yaani kiukweli sitokuwa na raha kwenye maisha yangu yote. Naomba unisamee, kiukweli nilikukosea na nimetambua makosa yangu. Yes, najua umetambua makosa yako, lakini kiukweli umeshachelewa kwa sababu nimesha move kutoka kwako na kwenda kwa mtu mwingine, na kwa sasa hivi ni lazima niwe na Sally kwa sababu ni mwanamke ambaye anaheshimu hata utu wangu. Hapana, sio kwamba mimi sikuheshimu, mimi nakupenda, lakini wakati ulikuwa bado kukutambulisha kwa marafiki zangu, na sikutaka kufanya hivyo kwa sababu nilihisi kabisa kwamba huenda kuna lolote baya lingetokea Kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuniona mimi nikiwa na mahusiano yaliyonyoka. Na mshikaji aliweza kumwambia kwamba kama unalitambua hivyo, kwa nini ukuwa sawa upande wangu? Hapana, mimi sikuweza kufanya hivyo, mimi sikufanya hivyo kabisa. Na bidada alikuwa akimwomba mshikaji msamaha wa dhati, lakini huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa na roho ngumu kinoma noma, alishindwa kabisa kumsamehe huyu bidada alichokifanya, akawa anajichenga pale. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akilia. Oh my God. Jamani. Oh jamani. Yani kiukweli inauma kinoma noma kumkosa mtu ambaye unampenda, alafu kwa bahati mbaya zaidi aende kwa rafiki yako kipenzi. Inaumaje? Yani inauma kinoma noma, yani mtu ambaye unamuona sio revo zako, alafu kumbe ni revo zako, sema tu kuna namna ulikuwa unavunga, alafu mwisho wa siku anakuja kulamba dodo rafiki yako, ni noma. Basi bana, tunamwona mshikaji alikuwa na Sali hapa, na mshikaji siku ya leo alikuwa akimwambia Sali kitu kikubwa sana na kuweza kumwambia kwamba kikweli Sali, siku ya leo nimekuja kukuomba msamaha kwa kitu ambacho nimekifanya. Kiukweli mimi niwe tu muwazi ni kwamba nilikutumia wewe kwa ajili ya kuweza kumuumiza rafiki yako kutokana na vitu ambavyo aliweza kuvizungumza. Kiukweli mimi na rafiki yako tuna mahusiano, alafu nampenda sana tena sana, na mimi nilifanya hivyo kwa sababu rafiki yako nilisikia kila kitu ambacho mlizungumza siku ile. Kwa maana hiyo nilijisikia vibaya sana, so nikaamua kuweza kumlipa kwa design hii. Basi bidada aliweza kumwambia kwamba natambua, wewe usijali, na mimi niko upande wako. Kiukweli wewe ni mwanaume shujaa sana na ni mwanaume mwenye upendo wa kweli na mapenzi ya dhati, na mimi niko upande wako na naheshimu kile ambacho umeniambia kwa kuwa unampenda rafiki yangu. Mimi naheshimu kwa sababu furaha ya rafiki yangu basi ndo furaha yangu pia. So rafiki yangu akifurahi basi na mimi nimefurahi, na nafurahi kuona ukiwa na msimamo mkubwa sana dhidi ya rafiki yangu. So kwa sasa hivi nadhani mimi na wewe tunaweza kuwa marafiki. Marafiki? Yes. Basi wakawa wanapeana mikono ya amani pale, na bidada alimwambia kwamba najivunia sana kuwa na shemeji kama wewe, na najivunia sana kuwa na rafiki kama wewe mwenye msimamo na mwenye uwezo wa kufanya kitu kama mwanaume. Basi mshikaji akawa anajichenga pale na wakawa wanaagana kwa uzuri pale. Basi mshikaji aliweza kutimba mpaka nyumbani kwa bidada, na bidada baada ya kuweza kumfungulia mshikaji, mshikaji alizama mpaka ndina. Na siku ya leo mshikaji alikuja kumwambia bidada maneno mazito na maneno ya kishujaa na kuweza kumwambia kwamba kiukweli mimi na Sali hatujawahi kuwa na mahusiano, na kiukweli Sali ni mwanamke ambaye sijawahi kumpenda hata siku moja. Mwanamke ambaye nampenda kwenye maisha yangu ni wewe. Lakini hakuna kitu ambacho kinauma kama mwanamke ambaye unampenda au mtu ambaye unampenda unakuta anakunenea mabaya, yani anaonyesha kama hakupendi, yani kama vile yuko na wewe kwa sababu ya kukutumia, yani kama vile yeye kuwa na wewe ni kwamba anakusaidia tu. Hicho ni kitu ambacho kiliniuma sana. Sikutegemea kama mimi kwenye maisha yangu sina thamani yoyote. Sikutegemea kwamba kwako mimi sina thamani yoyote. Nilitegemea kwamba wewe utakuwa kila kitu kwenye maisha yangu, na nikategemea hata kwako iko hivyo. Lakini ilikuja kuniuma sana baada ya kuja kusikia maneno mazito na makavu kwamba wewe unipendi na huwezi kuwa na mimi hata kwa kunitumia tu. Kikweli nilijisikia vibaya. So nikabidi kuamua kufanya hivi ili mradi kukuumiza, lakini imefika mwisho. Sitaki kuendelea kufanya huu toto na huu jinga. Nimeamua kukaa mbali na Sali, na kuanzia sasa hivi sitaki tena kufanya kazi na wewe. Yani nahitaji kupoteza kila kitu. Na kwa sasa hivi mwanamke ambaye namtaka kwenye maisha yangu ni mwanamke ambaye yuko radhi kuweza kuolewa na mimi, yani mwanamke ambaye tutaishi naye maisha yake yote, na sio mwanamke ambaye tutachezeana alafu mwisho wa siku tuachane. Na kama wewe ni mwanamke wa kuweza kuchezeana na wanaume alafu mnaachana, basi mimi na wewe mwisho wetu utakuwa ni hapa, kwa sababu kuanzia sasa sitofanya kazi na wewe, wala kuanzia sasa hivi sitokuwa na ukaribu na wewe. Na mshikaji aliweza kumwambia kwamba nashukuru sana kwa kila kitu ambacho umenifanyia kwenye maisha yangu, nashukuru kwa mengi ambayo umenisaidia, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunileta kwenye maisha yako, kwa sababu nimeweza kujifunza kitu. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale, lakini bidada alimwambia stop, kiukweli mimi niko tayari kuwa na wewe maisha yako yote, niwe mke wako, nifanye unavyotaka, yani moyo wangu nataka uwe wako. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji alienjoy kinoma noma, kwa sababu hichi ndo kitu ambacho alikuwa akikihitaji. Anamtaka mwanamke ambaye atampenda kwa dhati, atamheshimu, atamkabidhi moyo wake na atamkabidhi maisha yake yote. So mshikaji lengo lake lilitimia. Basi huwezi kuamini kwamba wawili walikuja kuoana, wakazaa watoto mchele na maisha mengine yakaendelea. Na huu ndo tuko mwisho wa dude letu, na mimi kupitia hii picha nimeweza kujifunza mambo mengi sana, na kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba ukimpenda mtu usimdharau, haijalishi unamuona kwamba Sio level yako, lakini kikubwa unampenda, basi mheshimu. Ili mradi uweze kupata heshima ya mtu ambaye unampenda, basi hakikisha unamheshimisha kwa watu wako wa karibu. Ukifanya hivyo basi utajivunia upendo mkubwa sana kutoka kwa mtu ambaye unampenda. Pia usisahau kuweza kulike na comment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na umejifunza nini kupitia movie hii. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, ambayo ni 0755660003. Na usisahau kuweza kusubscribe maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia imeweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Na mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius One. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na sauti umeweza kufika tamati. Bye bye, asante na chao.